Yani wewe unasikia aje? Hapa hivi kuna mbwembwe, sawa? Aya, kuna jamaa kwa hapa anaitwa Chekati. Huyu mhindi ako kwa hii picha. Amini usiamini, okay, ni mhindi ama ni Mkenya? Huyu jamaa ako kwa hii picha, huyu mhindi now that ameitwa Nairobi businessman. Huyu jamaa ako kwa hii Kenya. Sasa amini usiamini, huyu jamaa jana alikuwa ameenda kwa koti. Okay. Huyu already ako na makosa ya kukua ameiba allegedly 254 million. Na bado makosa ingine ako nayo ni ati ashai sign, ashai forge signature ya boss wake, ajipromote kazi yeye mwenyewe. Sasa hizo ndio makosa zake. Lakini sasa story yangu iko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati jana huyu jamaa akienda kwa koti, or rather alikuwa ameenda kupeleka application ya kusema ama ya kuomba kama anaweza enda India kwenda kuona mzae wake mwenye ni mgonjwa, stories za mental illness, na pia bado mzae wake ako na chronic illness. So mzae wake alipiga tenje Kenya akasema that anahitaji presence yake. Unaelewa story ya watu wagonjwa. Na sasa ndio huyu Chekati sasa wakatuma application huko hivyo kwa koti. Sasa kuna jamaa ako hapa wakili anaitwa Kimani Wachira. Huyu jamaa usikii saa mazee ana dispute hiyo story, hata actually yeye anaomba koti ipuuzilie shughuli mbali because huyu jamaa ni vile tu saa kwa lugha yetu tunaweza sema yeye anaona huyu jamaa ni kutoroka, anataka kutoroka. Na yeye akisema hivyo in a legal way anasema that validity ya zile documents zenye huyu jamaa amepresent hapo hata hazisemi like kama kuna any relationship between yeye na ule mwenye ako pande ya India. So unasikia huyu jamaa already anashuku. Sasa ile kitu anasema ni ati hii story ifungwe. Juu hata ujue so far vile tunabonga, huyu ni jamaa mwenye ashalipa bail. So ako nje through bail. Lakini sasa Wachira nikimcheki vizuri, ile wasiwasi yako nayo ni huyu atarudi ama atarudi. Wasiwasi ingine yenye Wachira ako nayo ama ngori ingine ni ati mbona wana submit application ikiwa handwritten. Unacheki ile ngori yenye jamaa ako nayo. Na sasa ndio kitu ya mwisho pia akimaliza Wachira anasema that ni afadhali huyu mhindi angeleta birth certificate yenye inaonyesha that kuna connection yoyote katikati yake na yule mwenye ako ile pande ingine. Na ndio huyu jamaa sasa Chekati ajitetee kabisa mambo ya kwenda huko hivyo India. Anasema that akienda kuona mzae wake, yeye mwenyewe atapata chance ya kwenda kufanyiwa check up. Naona ni mtu mwenye anasema ako na stories za neurological disorder ama sijui, sijashika hiyo part. But anasema akienda huko hivyo zile mapande ataenda visit hiyo neurology yake. Sasa huyu Kimani ile ngori yako nayo ni kuna paper, ushaona vile unaweza enda kwa paper, yani haja submit any formal report ya kuonyesha, medical report ya kuonyesha that yeye indeed ni mgonjwa hiyo neurology. Ile mtu amepresent hapo ni ya kusema kapepa tu kadogo kama haka kenye mtu anaandikiango akitoka kwa hosi. Sasa hapo ndio kenye ameonyesha na ni aliingia tu akachomoka, so si ati ni mgonjwa. Wewe ukiangalia vizuri inafaa huyo jamaa apatiwe chance, ama vile umesikiza hii mambo, huyo ni jamaa anapanga kwenda MIA.